Hassan Bumbuli, afisa habari na mawasiliano wa Yanga Afrika, anafunguka.
Ni kweli tulikusubiri hukumu kutoka TFF, tumepata na tayari tumekwisha kata rufaa kwa ajili ya makamu mwenyekiti ndugu Fredrick Mwakalebela. Rufaa imesha na, ni kama wiki moja na zaidi hivi sasa rufaa iko pale. Kwa hiyo tunasubiri tu wenye mamlaka wapange lini rufaa itasikilizwa ili tuweze kwenda kusikilizwa pale na tuone hoja zetu na hoja zao, tuone mambo yanakuwaje. Lakini rufaa imekwisha katwa tayari na iko mikononi mwa shirikisho. Tunachosubiri ni hiyo tarehe ya kuitwa kwenye shauri letu.
Kauli hii ni kwamba ama inaashiria kwamba pengine kamati husika iweze kulitazama jambo hili na kulipa uzito ili Mwakalebela aweze kurejea katika majukumu yake ya kawaida.
Hiyo inategemea na hoja tulizokuwa nazo na hoja walizokuwa nazo wao. Sisi tumepeleka hoja zetu za rufani. Kwa hiyo katika masuala kama haya kwamba wewe unapeleka rufaa, unajua rufaa hupeleki na ushahidi mpya. Rufaa hupeleki na ushahidi mpya. Unapeleka hoja zako pale kwamba mimi katika hili na hili naona kwamba kutendewa haki kulingana na 1 2 3. Na wao wanakuja na hoja zao kwamba sisi huyu tulimtia hatiani kulingana na 1 2 3, tumeona 1 2 3. Kwa hiyo ile kamati ya rufaa inasikiza hoja zote mbili na wanatoa maamuzi. Kwa hiyo hapa tulipofika sasa tunasubiri ni lini sasa ndugu zetu wa TFF watatuambia kwamba lile shauri litakuwa limeitwa mbele ya kamati ya rufaa kuweza kusikilizwa.
Kwa hiyo hoja yenu kubwa ni ya kupinga adhabu ambayo amepewa Mwakalebela.
Hoja ya kupinga ni sehemu tu kwamba tunapinga, lakini kupinga ni eneo ambalo tunasema ni la jumla, lakini hoja za kupinga zinatakiwa ziwe zijikite kwenye msingi wa masuala fulani fulani, kwamba kutokana na kanuni hii walichokiona hiki, sisi tumeona hapana, sisi tunaona 1 2 3, wao wameona hiki na sisi tumeona 1 2 3. Ndio maana katika kukata rufaa unaomba kwanza mwenendo wa kesi ulivyokuwa, ile proceedings, na unaomba grounds za maamuzi, yani wao walifikiaje maamuzi ya kumhukumu mtuhumiwa huyo. Kwa hiyo zile grounds za maamuzi ndo zinakupa wewe hoja za kujenga kwamba walipofikia maamuzi haya kwa mujibu wa kanuni hii, na sisi hatujaridhika kwa sababu 1 2 3.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana unaona tulikuwa tunasubiri kupata hiyo nakala ya hukumu, lakini pia tulikuwa tunasubiri kupata hizo grounds za yani proceedings na ground of decision, walifikiaje maamuzi yao ili tuweze kupata rufaa. Na tunashukuru kwamba tumepata ushirikiano mkubwa kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF, kwa maana ya secretariat ambao wanaratibu kwa kimsingi yale masuala ya kamati ile ya maadili. Kwa hiyo tumepata kutoka kamati ya maadili vyote tulivyokuwa tunavihitaji, na tumetupa grounds za sisi kukata rufaa na tumekata rufaa tayari ili sasa kuitwa.
Naam. Naam, ni Hassan Bumbuli, afisa habari na mawasiliano wa Yanga Afrika. Kwa Yanga wako katika kusubiri ni lini, na haya mambo huwa hayatabiriki kirahisi rahisi.
Ya kusubiri. Kwa nini?
Hizi kesi nyingi huwaga zinachukua muda mrefu sana.
Kwa hiyo unamaanisha mlundikano wa kesi ndani ya shirikisho la kabumbu kupitia kamati zake, si ndio unamaanisha hivyo?
Kumekuwa na mrundikano. Alafu adhabu zingine zinakuwa ni nzito. Kwa mfano kama hii ya kufungiwa miaka 5. Ishaenda zaidi ya wiki moja na mpaka sasa hivi jamaa hawajajikuna.
Ni kitu cha kawaida kwa haya makesi kuchukua muda sometimes, mara nyingi kwenye TFF, lakini mimi hofu yangu kwanza ilikuwa ni kujua kama Yanga kweli wamekata rufaa ama la. Lakini kama wamefanikiwa kukata rufaa, then tunapaswa kusubiri kutokea sasa tuone itakuwaje. Lakini mimi mashaka yangu bado nasimama nayo pale pale kwamba iwapo Yanga atafanikiwa kushinda tena na rufaa hii, itakuwa ni rufaa ya pili wanashinda dhidi ya TFF, si ndio? Rufaa ya kwanza ilikuwa dhidi ya Bumbuli, hii ya pili dhidi ya Mwakalebela. Kama watafanikiwa kushinda, then hiyo kamati inapaswa kujiangalia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu haiwezekani mnakatiwa rufaa mara mbili na mnashindwa. Maanake hukumu zenu huwa mnazitoa kwa kuzingatia misingi ipi?